Jambo tena. Najua njaa mingi, shida mingi, lakini najua inabidi tujikokote.
Kushiba, kushiba, tutashiba.
Eh? Ukishiba tutashiba. Haya, kutegemea ni kwetu. Kama tunataka kushiba ama tunataka kukaa njaa, ni sisi tutaamua. Mwenyezi Mungu atatusaidia, lakini Mwenyezi Mungu si anaweza kukuletea akili na chakula hapo na ukose kula. Ukifa utalaumu nani? Ukifa njaa utalaumu nani? Utalaumu mwenyewe, sio? Leo tutajua. Kwa hivyo kwanza nawashukuru kwa vile najua hali pengine ni ngumu na mnahitajika huko mashambani, lakini bado mmetafuta nafasi mkaja mtusikize yale mambo ambayo tunataka kuwaambia, ndio kesho muweze kuwa na maamuzi mema. Nani anakumbuka ya kwamba 2017 nilikuja hapa Ziwani? Mnakumbuka tulikuja hapa nyakati za asubuhi kama hivi, tuliongea yale mambo tumeongea. Nani anakumbuka?
Tumesahau.
Umesahau? Siku hiyo tulikuja kuomba kura, na yale mambo nilikuja nayo kama Dr. Nuh ni kusema ya kwamba serikali ya wakati ule umefail, umekosa kutimiza ile ari ya wananchi wanachotaka, wamekosa kumaliza shida zao, wamekosa kuwatumikia. Ndio mimi nikaja kwenu nikiwaambia tusaidiane, mnipatie nafasi na kwa uwezo wa Mungu tuje tukae na nyinyi tutatue hayo matatizo. Hiyo ndio ilikuwa malengo. Tuliongea mengi yenyewe, lakini hiyo ndio ilikuwa malengo makubwa. Na nikawaeleza kwamba katika serikali ile, tafadhali mkutano moja, mkutano moja, mkutano moja. Na nikawaeleza wakati ule ya kwamba mimi nilikuwa spika katika serikali ile, lakini kazi ya spika sio kazi ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Yeye ni kuhakikisha sheria nzuri zimepitishwa katika ile bunge, budget imepitishwa, halafu wananchi waweze kutekelezewa mambo ya maendeleo yao na gavana. Nikamwambia gavana wakati ule Mheshimiwa Hussein Dado hakuweza kutimiza yale malengo ya kiserikali na maendeleo ambayo inahitajika. Nikaja kwenu kuomba ushirikiano ya kwamba mnipatie kura, mimi kama Dr. Nuh nije nilete mabadiliko 2017. Kwa jambo moja mlinielewa, tukasikizana. Hussein Dado mkamnyima kura hapa Ziwani, na akawa ni sababu ya yeye kuondoka, lakini akaja Dado mwingine mkamuingiza. Watu wa Ziwani walimpigia kura kwa fujo Meja Godana. Mnajua kwamba yeye pia anaitwa Dado, eh? Ama mnajua ni Godana tu? Godana Dado, Hussein Dado, mandugu hawa, baba moja mama ndio pengine tofauti, sawa sawa. Lakini naye ndio nije niwaulize kama kazi ametekeleza ama yeye pia ameshindwa kama yule Dado mwingine. Wengine wamenyamaza, ni kama wanapewa vitu usiku usiku,
Ameshindwa.
hawajibu mpaka na vijana kule.
Mitajibu ameshindwa.
Unajua inaweza kuwa serikali kuna wale muangalia na nyinyi hamna habari, sio nyote mko njaa.
Sasa serikali ya chini chini ndio wapi?
Kwa hivyo niulize nyinyi wenyewe, kwa sababu ya vile ambavyo mmepiga kura 2017, nimejua ya kwamba mmejua ile serikali ya ugatuzi ya kwanza haikuweza kuwatimizia malengo, na ndio mkampeleka Hussein Dado nyumbani. Lakini kwa sababu yenu na kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu ameingia huyu Godana Dado. Sasa niulize nyinyi wananchi, huyu Dado ametekeleza mambo ya maendeleo ama yeye kalala kama yule mwingine? Kalala kama yule mwingine kisha na kareba. Vijana mnasemaje? Alilala ama alifanya kazi na yeye? Kuna wale wamenyamaza, ni kama mambo yao imeangaliwa kisawasawa. Amelala, sio? Sasa nitajua kwa namna hii. Nilipokuja hapa 2017 tukiongea na nyinyi, kuna wale wazungumzaji kati yenu walituambia yale matatizo ya hapa Ziwani.
Hata nyinyi mmesahau ambao mlisema mashida zenu, lakini mimi sijasahau, na ndio ahadi tulikuwa nayo Meja Godana. Alipoingia nilikaa na yeye nikamwambia tumelete mabadiliko kwa serikali hii ya Gavana Hussein Dado, kwa sababu tulijua ya kwamba wananchi walitaka maendeleo na maendeleo hiyo hayajafika, na tukatafuta kura na wewe, wewe ulitafuta, mimi nilitafuta, na hali yetu sote mbili ilikuwa ni kulete mabadiliko, na haya mabadiliko ni wananchi waweze kuondolewa matatizo yao walionayo chungu nzima. Na nikamwambia hata mimi nimeziandika nikizunguka, nikamwambia chance nakupa wewe sasa, wewe ndio uamue kama utafanya kutekeleza mambo ya maendeleo kwa wananchi, na hao wananchi uwasaidie yale matatizo yao uyaondolee kwa kutumia rasilimali ya serikali na uwezo wako kama gavana. Nilimwambia mimi nitakuja 2022 nikuunge mkono, tuende na wewe niseme ya kwamba upewe kura mara ya pili. Nikamwambia kama nilimuunga Hussein Dado 2013, nikamwambia haitakuwa maajabu mimi kuja kukuunga mkono wewe 2022, lakini nikamwambia iwapo utazembea kwa kazi alafu wewe ukose kuleta maendeleo kama yule Dado wa kwanza, na wewe iwe bado kwa wananchi ni kilio, mimi nitakuja kukunyoa kama vile nimemnyoa wa mwanzo. Tasaidiana na wananchi na wewe pia tukunyoe. Sasa ndio niwaulize nyinyi katika yale mambo ambayo mliongea siku ile, kwa sababu tuliagana na yeye ya kwamba kama atatimiza mambo ya maendeleo nitamuunga mkono, lakini kama atazembea mimi nitakuja kumnyoa. Lakini wakuniambia aidha nimnyoe ama nimwache ni nyinyi. Tulipokuja hapa Ziwani, Katana Kihoro yuko wapi? Wapi? Namba yako ya simu ile ama ulibadilisha? 0711890073. Ni hiyo hiyo. Yuko wapi Moses Kisao Kahindi? Ndio MCA mtarajiwa. Yuko wapi sasa? Ndio alikuwa akae kabisa leo atuambie. Namba yake ya simu mbadilisha ama ni ile ile 0715280401? Ndio hiyo hiyo. Yale mashida siku ile mliongea, mmesema vijana hawana ajira. Wameajiriwa ama bado? Siku hiyo kati ya yale mambo mliyataja ni kwamba title deeds hamuna.
Hatupati.
Mumepewa ama bado hamujapewa? Kati ya yale mambo mliongea, mlisema kwamba basari kwa watoto wenu hawapati, wamekosa kusoma.
Kweli, hatupati.
Bado.
Hatupati.
Mkataja kwamba kuna kuanga na ugomvi kati ya wale ambao ni wakulima na wale ambao ni wafugaji, ng'ombe kuja kuingiza kwa shamba.
Hivyo mpaka leo.
Ziko bado shida.
Mpaka leo, mpaka leo. Mpaka leo.
Na headman pia alikuwa ameongea siku hiyo, Erastus. Namba yake ya simu 0711993048. Sasa niwaulize. Sasa wacha mimi niwaulize swali. Si haya matatizo yenu tuliandika miaka 5 zilizopita ndio mlituambia. Mimi ni mtu wa Ziwani? Hapana. Sio? Si ndio hiyo wanasema ni Mwardei, wasijui kutoka wapi, mara ni Msomali, si mtu wa Tana River. Si wanasema hivyo? Lakini mimi mashida yenu mliniambia 2017 nimeziweka mpaka wa leo. Nije ndio niwaulize kama mmesaidika. Sasa niwaulize, wa kweli ni mimi ambaye matatizo yenu nimeandika na miaka 5 bado nimebebana nayo, ama hawa wahuni ambao mmewachagua na mpaka wa leo hawajarudi? Nani ndio mkweli?
Ni wewe.
Mimi ndio mkweli. Kwa hivyo tena nilikuwa nawakumbusha wenzenu, Mungu Adam alimweka wapi alipomuumba?
Amemweka bustani.
Bustani. Akamwambia choice ni yako, mti ule usikaribie, bustani hii utaishi kwa raha na milele. Ukila hiyo mti
Utakufa hakika.
na kupeleka duniani uende uteseke. Ndiyo mateso haya. Hospitali kina mama kujifungua shida, barabara ndio hizo mara nyingine hazipitiki, Ng'ombe kuja kwa shamba kula, wewe umechoka, watoto kusosoma, vijana kutopata ajira, title deeds ndio hiyo hauna, kila siku ni kama unafurushwa ardhini. Si ni shida Adamu ameleta? Sasa nyinyi tena kwa Mwenyezi Mungu amewapatia hiyo akili na akawapatia nafasi kama Adamu ya kwamba kwa miaka 5 ambazo zinakuja, ima ushibe ama uteseke, ni wewe ndio utaamua. Kama ni kushiba ama ni kuteseka, nani maamuzi? Ni nyinyi, sio? Haya, sisi tumeandika mashida yenu ya 2017, tumeziweka miaka 5, tumekuja hapa haijafanyika kwa sababu mmewachagua viongozi ambao hawana maana, hawaeleweki. Sasa 2022 baada ya mimi kuongea na kupeana manifesto yangu, nitangoja tena niziandike. Ile 2017 nimeandika, najua kuna shida zingine zimeongezeka. Niko na kitabu kingine nyeusi kama ile 2017. Mashida yenu ya 2022 nitaandika. Lakini ni nyinyi sasa uamuzi, iwapo mnataka tuyatatue ama nije nirudi Mungu akinipa uhai 2027 kuwasomea ya 2017 niweke chini, halafu nisome ya 2022, halafu nitoke na nyingine nyeupe niwaambie 2027 semeni shida zenu. Hivyo ndio mnataka? Hivyo ndio mnataka? Kwa hiyo mnataka tuandike leo na yakome ya kwamba kuanzia Agosti tarehe 9 tuwe hayo matatizo tunashughulikia moja baada ya nyingine. Ndio miaka 5 ikiisha tuje tuseme matatizo ya 2017 na 2022 tumemaliza, ni yapi mapya yamekuja sasa hivi sasa tuanze kuyaelekea. Kwa hivyo ni nyinyi wa kuamua. Ni nyinyi, maamuzi kwa mkono wenu. Kama utapiga kura kwa sababu ya kabila, uambiwe kwa sababu Dr. Nuh ni mfugaji ama ni Mwantei na anatusumbua hapa mfugaji mmoja ambaye pengine hata jina simjui, wewe ukapiga kura kwa sababu ya malengo ya kabila, umpigie moja ni Mgiriama, umpigie ni Mworma, umpigie kwa sababu ni Mpokomo, umpigie kwa sababu ni Mkikuyu, basi utajua kama ni kabila itakulisha. Kama utapiga kura kwa sababu ya pesa kidogo ambayo unapewa siku ya tarehe 9 asubuhi na mapema, kwa sababu hujakula 200, 300, 500, 1000, 2000 mpaka na 10,000, utaniambia kama hiyo 10,000 itakulisha miaka 10, miaka 5. Siku moja inaisha. Lakini kama utapiga kura kwa msingi ya maendeleo, kati ya wale viongozi ambao wanakuja kwenu kujiuza, hiyo manifesto yao uyaangalie, yale mambo ambayo wameweza kutekeleza hapo mbeleni uyajue, halafu ukiweka kwa mizani, hiyo mizani ndio sasa utumie kumchagua, basi unaweza kuwa na malengo ya wewe kuweza kusaidika miaka 5 ambazo zinakuja. Halafu niulize, Meja Godana wakati wa kuomba kura alikuja? Hakuja. Na mlimpigia kura yeye, na mimi ambaye nilikuja hata mkanijua mkanikosesha. Pole sio? Pole ni kwetu sote, kwa sababu hata nyinyi mmeumia. Mimi nimeenda zangu Nairobi nikapata kazi kwa sababu ya makaratasi yangu. Si unaona bado na metameta? Niko sawa, magari bado yako sawa, sio? Sasa mwenye shida ni wananchi wetu kama nyinyi na mama yangu kule nyumbani. Hawa ndio mimi nawatetea. Kwangu mimi kupata nyumba nzuri, kupata gari, kwa sababu ya ile elimu ambayo Mungu akanisaidia nikapata, hakuna ofisi nitagonga mlango nitakosa kazi na tajriba. Lakini nawatetea ni mandugu zangu, kaka zangu, baba yangu wadogo, marafiki zangu kama akina Kesha, wale ambao wanabaki hapa, ndio tuweze kung'ang'ana mambo haya matatizo ya Tana River tuweze kuyaondoa. Kwa hivyo pole ni kwetu sote, si kwangu. Mimi sina pole haswa. Pole ni kwetu sisi wananchi. Sasa niulize tena, Hussein Dado 2017 alikuja kuomba kura hapa? Hakufika, kwa vile alijua yale mambo ambayo ameyafanya miaka 5 maovu, akakosa kusaidia wananchi, na hata kuja akaona hakuna haja. Sasa niulize tena, Meja Godana akapewa kura, hakufika, hakuonekana, hakujulikana, alifanya kusikika tu. Miaka 5 tumemaliza. Alikuja mara ngapi? Mara 10? Hata mara moja hajakuja.
Kuja Kipini mara moja peke yake.
Kipini tao. Mimi nauliza Ziwani, hapa kunaitwa Ziwani, hakuitwi Kipini. Hajaja kabisa.
Kabisa. Hatutambui.
Kwa hivyo ni mimi wa kwanza kuja 2017 na wa mwisho, na tena 2022 ndio wa mwanzo kuja, na pengine nitakuwa ni wa mwisho.
Ni wewe.
Sasa Ziwani Tuulizane, kama kura yenu mtapeleka kwingine, shida itakuwa ni Mungu aliyetupa akili na fursa, ama shida ni sisi?
Shida ni sisi wenyewe.
Shida ni sisi wenyewe. Mimi naomba ya kwamba haya matatizo tuweze kuyaondoa kwa pamoja, tusaidiane. Pesa za kutosha rasilimali kaunti hii hupata. Unaona watu wetu wakipata matatizo ya mambo ya hospitali pande hii wanapelekwa Kilifi. Mungu wa viongozi wa Kilifi na Mungu wa viongozi wa hapa, yule yule Mungu wa Israeli ama Mungu mwingine? Yule yule. Pesa wanazopata watu wa Kilifi kama kaunti wanatumiwa kama mgao wao wa kitaifa, na ile ambao watumiwa viongozi wa hapa Tana River kuja kutekeleza maendeleo, ile ile shilingi ya Kenya ama wengine wapata dola, ile ile shilingi ya Kenya. Sasa iweje wana kidogo Hirbae, hizi mikutano midogo midogo malize tafadhali, muungane na wananchi. Kwa hivyo iweje ya kwamba watu wa Kilifi wanafaidika kwa mambo ya hospitali, lakini sisi watu wa Tana River kila wakati ni omba omba, weka watu kwa maprobox wapeleke mpaka Kilifi, wale wa kuanzia Hola kwenda Bura wapeleke mpaka Garissa, wale wa pande hii ya chini mpaka huko Gatundu wapeleke Mpeketoni na Lamu. Ni kwa sababu ya maamuzi ambayo hatukuyafanya ya sawa, tukapata viongozi ambao hawajali mambo ya wananchi. Mambo wanayojali ni yao tu, wao na wale wafanyakazi wao wadogo wadogo ambao wanafanya hapo, ndio mali ya umma wamepora, wengine kazi hawana, kujenga magorofa, kununua mashamba, na wananchi huku chini wanaumia, mambo ya hospitali, mambo ya barabara, mambo ya kazi, mambo ya mashamba, yote yamezorota. Serikali hii ilipata bajeti ya bilioni 7. Wale vijana ambao wamesoma wanaelewa. 2. Mwaka huu wa bajeti ambao umeisha ni siku 5 zilizopita, 5 days ago, tarehe 30 mwezi wa Juni saa 6 ya usiku bajeti ya nchi huwa inaisha, inakatikia hapo. Alafu kuanzia Julai tarehe 1, hiyo saa 6 na dakika 1 ya usiku tumeanza bajeti ya mwaka mpya, ule mwaka ambao utatupeleka mpaka tena June 2023. Sasa zile pesa ambazo serikali yetu ya kaunti imepata ni 7.2 billion. Zile pesa ambaye ni mabaki ya mwaka jana ambazo hazikuweza kutumika, na kwa bahati nzuri pesa za kaunti zikikosa kutumika kwa mwaka huo unaongezwa kwa mizani ya mwaka ya pili, haipotei na haiwezi enda kaunti nyingine, haiwezi enda kwa biashara nyingine. Pesa zimebaki hapo, ndivyo sheria inasema. Sasa ukiongeza milioni 900 ya mabaki ya mwaka jana na ile 7.2 billion ambayo serikali ya kaunti ya Tana River imepata mwaka huu, tunapata pesa bilioni 8.1, 8.1 billion shillings. Hizo pesa ukitoa pesa za mishahara, utoe na pesa ya madawa kwa hospitali, yale mambo ya kununua makompyuta na ink na kalamu na pesa za msafara, mafuta ya magari, mambo kama hayo, haiwezi ikazidi bilioni 4 na pesa ndogo hapo juu yake. Tunabaki na pesa zaidi ya bilioni 3 ya kuweka zile ambazo wanaita development projects, kama barabara, kama hospitali, kama ECD, kujenga shule, mambo kama ya kuchimba visima na mabwawa, mambo kama hayo ndio yaweze kushughulikiwa. Bilioni 3. Ukizigawa bilioni 3 kwa constituency 3 tulionayo, Bura, Galole na Garseni, utapata ya kwamba Garseni ama Tana Delta ingepata bilioni 1 kila mwaka. Na ukizigawa kwa msingi ya wodi, hii wodi tuko ndani ya Kipini East ingekuwa inapata zaidi ya milioni 180 kila mwaka, 180 million Kenya shillings. Hizo pesa ambazo unaziona, tumesema safari hii Mwenyezi Mungu akitujalia tupate serikali, pesa tutazigawa kwa msingi ya wodi, ndio kila wodi iweze kufaidika na miradi ya maendeleo kwa lile pesa ambalo kapu la sanduku ya Tana River County inapata. Na nikasema katika manifesto yangu ya kwamba kila wodi ambazo ni wodi hizo 15 za Tana River County, kila wodi tutaweza kuwapatia pesa zaidi ya milioni 100 kila mwaka. Wapangie watu wa hiyo wodi mradi wanaotaka ufanywe, wazipangilie mipangilio namna ambavyo wanataka wao wazifanye.
Na watakaofanya kazi wawe watu ya hiyo wodi na hizo vijiji, ndio wao wanafanya hizo macontract katika hali ya maendeleo ya wodi yao. Isiwe tena ni mambo ya pesa ziwe zinaenda tu kukaa Nairobi ama pesa zinaenda kukaa Tuhola, wawe wanatumia wachache kwa miradi ambazo mara nyingine hazina manufaa kwa wananchi. Iwapo mnataka maendeleo kama hiyo ije, ndio mambo ya hospitali shida mmaliziwe, ndio mambo ya ukulima iweze kusonga mbele, ndio mambo ya barabara iweze kufanyika. Maamuzi tena nimesema iko katika mikono yenu. Hiyo pesa ni mingi mno. Nikasema katika ruwaza yangu, jambo la kwanza tutalishughulikia katika kaunti yetu ni kuhakikisha kwamba mambo ya maji masafi wananchi wetu popote walipo wamepata kwa bei nafuu, na ikiwezekana katika mahali ambazo hawajiwezi tutawapatia hata na bure hizo bei katika maji na sekta yake tuweze kuilainisha. Hii mambo ya kuziwekea watu mita ya maji kama kule Garseni, halafu maji ije ama isije kwa mwezi mzima, watu bado wanalipishwa, itakuwa ni mambo ya kusahaulika. Katika sekta ya maji tuiweke sawa, ndio wananchi wetu waweze kupata maji masafi popote walipo. Jambo la pili ni jambo la afya. Wananchi wetu wanateseka sana kwa mambo ya afya. Hapa Ziwani ukose huduma, unakimbia kule Kipini. Ukienda Kipini hospitali haina madawa ama vifaa haviko, unatupwa Ngao ama unatumwa Hola. Ukitumwa kule pia hakuna kusaidika, itabidi upitishwe uende Garissa ama utumwe Lamu ama ukimbie kule Malindi. Tukasema zahanati zetu za hospitali tutaweka madawa za kutosha, madaktari tutawalipa kisawasawa, vifaa tutaziweka, tuhakikisha kwamba wagonjwa wetu wameuguzwa hapa Tana River. Hii mambo ya referral kila wakati tukomeshe. Kama ni referral ambayo imetushinda, isiwe ni mambo madogo madogo ya kwenda Malindi ama Garissa, itakuwa tu ni mambo ambaye kusuluhika ni mpaka iende Kenyatta Hospital kule Nairobi. Mambo yetu tusimamie sisi wenyewe. Jambo la tatu ni jambo la mambo ya economy ya Tana River, ukulima, ufugaji na uvuvi. Mambo matatu ambayo leo yakiangaliwa kisawasawa yanaweza kuinua uchumi wa watu wa Tana River mpaka wahakikisha kwamba wao wamekuwa matajiri, wameweza kusaidia mpaka na kaunti za jirani ambazo wanaumia. Rutuba ya ardhi ya kutosha tuko nayo, mvua tuwapata karibu kila msimu mbili yanyesha, tena hapa Kipini yanyesha sana. Ardhi katika ardhi utapata maji ya kutosha huku kwa water table, na mto Tana unapita kwa urefu kirefu na upana katika Tana River, jinsi ambavyo kaunti zingine haziwezi zikafaidika nayo. Sasa haya maji ambayo tuko nayo katika mto Tana tuweze kutumia kwa irrigation, zile irrigation scheme zetu ndogo ndogo kando kando ya mito na zile kubwa kubwa kama za Tarda na Hola na Bura tuweze kuzifufua kikamilifu, watu waweze kufaidika, na wale ambao wanalima kwa mambo ya mvua tuweze kuwasaidia na wao pia waweze kuinuka. Na wakulima wetu katika msaada ule tukasema tutawalimia mashamba yao msimu moja kwa bure, tuwapatie mbegu msimu moja kwa bure, na tuwapatie mbolea msimu moja kwa bure. Hiyo msimu mwingine wao waweze kujisimamia, itaweza kuwasaidia. Wafugaji tuachilie mabwawa ya kutosha kule porini, ndio mara nyingi wakishuka kwa sababu ya kiangazi, nyasi iko lakini maji haipatikani, waweze kuwa na salama kule. Na wale ambao itabidi mpaka ni waje hapa Delta, tuhakikisha kwamba sheria wamezifuata na kanuni, kusikuwe na ng'ombe ya kuja kutangatanga kwa mashamba ya watu. Akifanya mtu vile, hata kama ni ng'ombe yake tuwapeleke sokoni tuwauze, ndio tuje tulipe ridhaa kwa yule ambaye ni mwenye shamba. Kama na akifanya usiku kama mwizi asionekane, sisi kama serikali katika special programs tuwasimamie wale ambao wamepata majanga, kwa sababu mara nyingine si ng'ombe tu, kwa kuja nyati na nyani usiku na waje wazivamie na viboko. Hata kama si hapa kule tumeambiwa kuna shida, watu wanapakana na ile ranch yaitwa nini, Pangani Ranch ama ilikuwa ni Kipini Conservancy. Kwa hivyo tujaribu kuona kwamba wakulima wetu tumeweza kumwainua katika hali ile, wafugaji wetu tumeweza kuwasaidia hata na madawa pia, na wale ambao ni wavuvi tukasema tutawasaidia na zile neti za kuvua na mpaka zile boti tuweze kuwanunulia. Ndio mambo ya uvuvi, mambo ya ukulima na mambo ya ufugaji Tana River hii ikuwe ndio bread basket iproduce katika hali ya economy, watu wetu katika hali hii ya umaskini tuweze kuwaondoa. Na yawezekana kwa sababu ya ile pesa ambazo tunajua serikali yetu ya kaunti inapata kila mwaka. Jambo la nne, katika wakati wa msimu wa kwanza wa ugatuzi chini ya Mheshimiwa Hussein Dado kulipita sheria Ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu, vijana wetu, kina mama wetu kwa pesa ya mkopo, mkopo ambao hautakuwa na riba, mkopo ambao ukikopa unarudisha zile zile pesa, mkopo ambao ukikopa miezi 6 ya kwanza unawachiwa nafasi ndio wewe biashara yako kwanza iweze kuinuka, mkopo ambao ukipewa utapewa paka na miaka 2 ndio uweze kulipa. Katika wakati wa Hussein Dado sheria ilipita, lakini akakosa kutekeleza. Akaja Mheshimiwa Dhadho Godhana wa pili, naye miaka 5 sheria ipo, pesa zipo, amekosa kutekeleza. Mimi nikasema Mungu akiniwezesha na kusaidiana na nyinyi katika hicho kiti cha ugavana tupate, tutawekeza pesa katika hilo sanduku, wananchi wetu tuweze kuwakopesha, wale ambao wanaweza kulima watumie, wale ambao watatengeneza biashara kama za Saro na Baba watengeze, kama ni wale watanunua bodaboda wanunue, lakini tuhakikishe kwamba watu wetu kwa sababu ya unyonge wasikose kuanzisha biashara ambazo wanaweza kufanya. Umaskini hali hii tuweze kuiondoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jambo la tano ni mambo ya basari. Kunazo sheria ambazo sahihi ziko na kila wodi huwa inapewa shilingi milioni 5 kuweza kupatia watoto wetu basari, lakini kwa sababu ya ile sheria pengine inakuwa na upungufu, kunakuwa na mambo ya uzembe na mambo ya uporaji, kwa sababu pesa hizo pengine ni ndogo, hazitoshei watoto wetu wote waweze kusoma. Tumesema kitita cha basari fund ya kaunti tutaongeza sheria hiyo, kama ilikuwa na ulegevu tutaikaza, watoto wetu waweze kusoma bila ya maudhi, na hata wale vijana ambao wanaendesha bodaboda lakini hawana driving license tuwapeleke colleges za driving license, wasiweze kusumbuliwa na polisi kwa sababu hawana lisensi, tuweze kuwapatia hizo pesa za basari waweze kusaidika. 2016 wakati wa msimu wa kwanza wa serikali pia kulipita sheria ya kulete utendakazi mpaka hapa mashinani kwa vijiji. Kila wodi ambayo tuko nayo saa hii kama hii ya Kipini East, katika hiyo sheria walikuwa waajiriwe machifu 10 katika kila wodi, na hao machifu wakuwe wale vijana wa hivyo vijiji ambao wamesoma form 4, na wasaidiane na wakamati ya watu 5, wazee watatu, mama moja na kijana mmoja. Hawa wazee watakuwa kama wale wazee wa vijiji ambao sahihi wengine wanaitwa headman, wengine sijui wazee wa mtaa kumi na wazee wa jadi wa nyumbani, wanafanya hizo kazi mpaka wa sahihi, lakini mshahara na marupurupu huwa hawalipi. Kama hapa nani ndio headman wa hii kijiji?
Hawapewi, kwa
Yuko wapi lakini headman wa kijiji hii?
Nataka mimi simu
Ndio huyo mzee Rastas. Wewe katika serikali ya ugatuzi ya Dr. Nuh, kazi kama utakuwa nayo tayari ya kwamba usaidiane na yule chief na wale kamati ya watu 5 wawe wanatenda kazi kulingana na matakwa ya wananchi, walete proposal ya maendeleo kwa serikali, na tutakapokuwa tunafanya kazi kama serikali wawe ni watu wa kusimamia na wasiwe tu ni watu wanafanya kazi pro bono, mtalipwa na serikali wakati huo wa kaunti, ili kukitokea shida gavana anajua asubuhi. Si mambo hii ni mpaka ward administrator afike, mara hana mafuta, mara pikipiki imeharibika, mara yeye mwenyewe amesafiri kutafuta mshahara hola. Unakosa watu wa kuwaambia shida zenu hapa nyumbani. Tuweze kuwa na watu ambao watashughulikia nyinyi katika hali ya maendeleo. 2017 nilipokuja kwenu niliwaambia kwamba tunataka kupatia familia maskini 15,000 shilingi 5,000 kila mwezi. Wakati huo pengine wananchi walidhani ni mambo ya mzaha mzaha. Serikali ya Azimio chini ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Martha Karua, ambapo sisi pia tunapeperusha bendera yao, imesema ya kwamba kwa wale familia maskini watawafidia kwa shilingi 6,000 kila mwezi. Walisema hawakusema? Haya mambo sisi tulitaja miaka 5 zilizopita. Saa hii Tana River tungekuwa tuko mbele miaka 5, wawe wakifanya waseme kwamba vile Tana River inafanywa sisi tutafanya. Sasa mimi nawaambia kwamba chini ya serikali ya Azimio ndio haya mambo tumeyapangia, lakini watakaobakia ambao bado ni maskini, kama serikali ya Azimio haikuweza kuwakamilishia, sisi kama serikali ya kaunti, kwa sababu azma ya 2017 tulikuwa nayo, 2022 bado tuhakikisha kwamba wale wanyonge ndani yetu, wazee ambao wametelekezwa, watu maskini kabisa, mpaka chakula hawezi kupata kwa siku, tutawasimamia kwa kuwalipia pesa ya kila mwezi, lakini tuwasaidie na biashara ambayo inaweza wainua kwa miaka 2 tukiwasimamia kwa mishahara, lakini tujue kwamba wametajirika kwa ile biashara ambayo kaunti imeweza kuwasaidia katika hali hiyo ya miaka 2. Haya ndiyo mambo tunataka tusaidiane na nyinyi katika serikali ya ugatuzi.
Na serikali kwa sababu ya pesa iko nazo. Fikra tu ndio nani ndio kiongozi, ni dereva, mumpatie usukani aweze kupeleka maneno. Lakini kama usukani mtakuwa mnawapatia watu ambao kazi yao pengine katika administration ilikuwa ni kutoa orders. Mheshimiwa Hussein Dado kawa DO, kawa DC. Hawa watu ni watu zamani ilikuwa ni amri wanatoa na lazima ifuatwe. Ama si namna hiyo? DC akitoa amri lazima ifuatwe. Watu kama hao, ile uongozi wanajua ni uongozi wa mamlaka. Ile uongozi wa mamlaka, anapewa amri kutoka juu, naye anapeana amri. Kama ni yeye ndio amiri jeshi huko juu kabisa, anapeana amri wa chini mpaka wafuate. Na kazi yao ni mark time, kwa sababu wanajua hiyo mambo ya parade wanafanyisha maaskari. Sawa sawa, hata forward march mara moja moja tu. Mkambadilisha mkamlete mwingine, kazi yake bunduki na risasi, kufuata mashifta kichaka. Hiyo ni kazi anaelewa ya kijeshi. Sasa nyinyi mlitaka maendeleo kuja namna gani kama uamuzi tulifanya namna hiyo sisi watu wa Tana River? Sasa mtu ambaye amezoea tu kurusha risasi basi, piga huyo shifta aanguke, mwizi huyo pate, weka pingu, weke ndani. Mkapatia mabilioni ya pesa Meja Godhana akachanganyikiwa. Makosa si yeye, ni sisi. Amechanganyikiwa bilioni 8, hesabu kubwa sana. Amechanganyikiwa. Sawa sawa. Na pengine katika somo la hesabu walipata zero. Watu ambao pengine baba zao hangeamini kwa duka la hata shilingi 2000, nyinyi mkampa hesabu ya bilioni 8, atazipeleka wapi? Si kazi ngumu wewe umempa? Ni kazi ngumu umempa mtu. Hata kama alitafuta ilikuwa mwambie hii kazi huwezi, ni kubwa kwako, wacha tukupe nyingine. Kwa hivyo tusaidiane na nyinyi katika hali hii, mtupe fursa safari hii mambo haya tuweze kuyanyorosha. Hii mambo kidogo unasikia ya ng'ombe na shamba inakwanga ni kati ya watu binafsi, haikui baina ya kabila. Nitawaambia kidogo ni kwa sababu mara nyingine ni umaskini unaoleta hali hiyo. Kama ungekuwa tajiri, shamba yako umeiweka fence ya electric kama ile ya Hero Bwana Maka, yule PS wa fedha, wewe shamba yako ingeingia ng'ombe, ingeingia ndovu? Ni umaskini, hali imetupeleka namna hiyo. Hata kuweka shamba fence na kusumbua kwa sababu hela huna. Yule ng'ombe pia katangatanga tu, hali yake pia katika hali ya kutafuta, yote mwa maskini. Ndio naita ni kazi kidogo, ni shida ndogo sisi tuweza tatua kama serikali. Lakini mna viongozi hapa kazi yao ni kukuonesha yule ambaye ameingiza ng'ombe kwa shamba na kufundisha kabila yake ni gani, kama ambaye hujui na mtu ni jirani yako hapa. Ndio wazue vurugu na fitna na chuki baina ya nyinyi makabila. Nikiuliza zile ng'ombe zilipita hapa ni ya Wardei ama ni ya mtu binafsi? Niwaulize swali, ile ng'ombe ilipita hapa ni ya Wardei ama ni ya mtu binafsi? Ni ya mtu binafsi. Mshaona nyinyi ng'ombe ambaye kwa sababu ni ya Wardei, mimi nikiingia nitashika dume nipeleke sokoni, sitapigwa bakora? Eh? Haya, shamba ya Mgiriama ama ni ya mtu binafsi? Haya, wewe kwa sababu ni Mgiriama tu, shamba ya Mgiriama yote waingia, alafu uchukua kalanga, utapigwa bakora? Utapigwa, sio? Kwa hivyo ng'ombe pia ni hali hiyo. Ng'ombe ni ya mtu binafsi, shamba ni ya mtu binafsi. Akipotea barabara mtu naenda aingize ng'ombe kwa shamba, ni yeye, si Wardei, si kabila, kwa sababu kuna wengi ambao ni watiifu, kuna wengi ambao haki ya wengine hawataki. Na iwe katika Biblia ama iwe katika Korani, hakuna mahali mtu anaambiwa aende alishe ng'ombe yake kwa shamba ya mtu mwingine. Anajua hata hayo maziwa akiyauza, akiyanywa ni maziwa ya haramu, wanajua, wanaambiwa na wale mashehe katika misikiti.
Kila siku na maziwa na kunu na stoni haramu yoyote.
Kwa hivyo hiyo nawaambia ni mtu binafsi, lakini tukasema sisi katika hali ya serikali tutadili na huyo mtu kama mtu, si kama kabila. Tutadili na yeye kama mwenye ng'ombe, tujue ya kwamba ni yeye ameharibu. Kama ni tumtie ndani, yeye tumtie ndani. Kama ni ng'ombe tuwauze. Kama hajapatikana, kama serikali sisi tuje tusimamie. Hiyo ndio mambo serikali inafaa kufanya, sio mambo tu ya kukuonesha mwizi ni upi. Kama serikali haikusaidii kumshika mwizi, kama serikali haikusaidii kukuridhia wewe, kukusaidia, imekusaidia na nini kukuonesha mwizi ndio huyo? Mwende mkapigane, mkapelekane polisi, mkapelekane mahakama, hata tikiti ya kufika mahakama ukose, alafu unachoka unakaa nyumbani, na wewe bado umebakia maskini. Tuweze kuwa na hawa machifu ambao wanasaidiana na wazee hapa nyumbani, na tunajua ndio watawajibika ya kwamba mambo kama hayo wayashughulikie. Wakishindwa watulete sisi katika ofisi tuweze kuyatatua vile ambavyo tuwaweza kama serikali.
Haya ndio mambo tunataka tuyalenge mbele. Haya ndio mambo tunataka tuyasonge nayo mbele, kwa sababu viongozi walikuwa Hussein Dado, ng'ombe bado kaingia shamba hakutatua. Ukaja ukamwingiza Meja Godana, ng'ombe kaingia kwa shamba hakutatua. Nipe fursa tuone kama ng'ombe wataingia kwa shamba na huyo mtu ambaye ameingiza ng'ombe hatawajibika kama mtu ambaye yeye ndiye amekosea. Kwa hivyo tusaidiane na nyinyi katika haya mambo, tujenge hiyo serikali, tuweze kuwa na serikali ambayo kesho inajali maslahi ya wananchi wanyonge. Tuwainue wale ambao ni wafugaji, tuwainue wale ambao ni wavuvi, tuwainue wale ambao ni wakulima, tuwainue wale vijana ambao wako katika sekta ya bodaboda. Na hata tukasema katika huko Hola tulipokutana na wale viongozi yao ya kwamba katika sekta ya bodaboda miaka 2 ya kwanza tuwainulie yale mambo ya license ambao wanasumbuliwa na polisi kila wakati, 2 years tuwapatie free waweze kuinuka kwanza. Na hayo pesa ya mkopo wao pia waweze kukopa katika kapu la serikali, kama ni kununua bodaboda, kama ni kununua Probox, kama ni kufungua duka, kama ni kuweka mtambo kwa shamba. Wasiwe vijana ni walevi na wezi tu, kazi yao ni kurandaranda kwa sababu wamekosa hali na namna. Kwa hivyo tuweze kusaidiana na nyinyi katika hali ya ujenzi wa serikali hii, tuweze kusonga mbele. Kama tutazidi ku mark time, basi mashida tutaandika saa hii, tutawapatia microphone, mtuambie shida zenu tuziandike. 2027 kama mtataka tuje tu tuandike mengine ama yawe yamemalizika, ni nyinyi wa kuamua huko kwenu. Asanteni.